So good evening, viewers. Welcome, welcome again. This is the Moms and Babies Show only on MBCI TV, ambapo tunafurahia uhai basi kila wakati. Unajua kwamba kila mmoja anapata elimu kabisa na hamasishwa, uwe mama, uwe baba, uwe mzee, uwe hata kijana ambaye labda kwa njia moja au nyingine in future you're going to be a mother or even a father. It is a very wonderful program. Last time on the last episode tulikuwa na discussion on delivery, when labor happens, and daktari was taking us through and we were not able to finish kwa hiyo episode moja. So this is the continuation of our discussion. Welcome. Oh, okay. Na sasa this other thing, maybe nikisema I experienced wakati wangu, but I know maybe ni Mungu alisaidia tu. Like some, maybe you can guide us hapa. Wakati labor inaanza, is it okay also to eat? Kwa sababu kama utakula, msiseme ninauliza place natoka. Juu place chakula muhimu, yeah. Yeah, bado tunaendelea na diet vile nutritionist alisema. So kukula na time ya kwenda kujifungua, is it also something that mtu anafaa kuangalia sana? Because I'm trying to look at myself. Nimekula ugali na managu na ilikuwa ni hiyo wakati wa labor, and then after you've said 12 to 8 hours, maybe after hiyo, say I'm a human being, I'd want to go and nataka niende msalani, and maybe unaenda na pia kuna hiyo maurge zinakuja.
Yeah.
Yeah, so kuna hapo unaweza fanya aje so that now you are not hungry, lakini uko na chakula so that for enough energy, but still usiweke mtoto wako at risk, labda umwangushe kwa simiti somewhere or maybe in the toilet.
Okay. Wakati wa labor hatukubali mama ambaye ako in labor aende choo kwa choo. Na kama ataenda choo kwa choo, tutakuwa pamoja na yeye. Ndio tuone ni kwa sababu ukienda choo kawaida you don't take long. But unafika mahali unaona kwamba unasukuma hii choo na haitoki. Utakuta ni mtoto unasukuma. Yeah. Yeah, because hiyo urge ya kupush ni urge same tu na ya kuenda choo. Si ndio kwa wale wamepata watoto mbeleni?
Yes.
Hiyo urge ya kupush ni vile unasikia ukienda long call. The same. So huwezi jua kama ni choo ya choo ama ni choo ya mtoto. So normally tunawaambia mama during labor, ukisikia kuenda choo tuambie.
Okay.
Sasa wewe mama unauliza kwani anataka nikienda choo, mbona anataka kujua nikienda choo? Kwa sababu choo na mtoto na kupush mtoto ziko same. So wewe kama mama hutajua which is which.
Okay.
So sisi kama midwives lazima tuende na wewe tujue ni nini. Na tukiona umeenda choo umekaa dakika fulani ni kusukuma tu unasukuma, toka. Na alternatively unakuja mpaka tunakupima sasa. Juu tunaweza kwenda kukupima tukute hata ni kichwa ya mtoto sasa ndio inatoka.
Oh.
Hiyo choo unasikia kwenda choo ni mtoto sasa anatoka. So we don't advise you kwenda choo sana wakati wa labor.
Okay.
And especially when you are almost fully dilated, we don't encourage you to kwenda choo.
But ukiletewa chakula, we kula tu.
Tunakuweka kwa couch. Kula tu, kula kabisa.
Oh, ukiweza kula kula hata
Okay.
Ukiweza kula, kula kabisa. It is very normal.
Na wakati wa CS unakula tu the same mama.
Unajua sasa wakati wa CS lazima kama ni hii ya mpangilio sasa, kama yako si utakuwa booked.
Yeah.
Yako you have to have fast from midnight. At least 6-8 hours huo umefast ndio uende theater.
Okay.
Lakini kama ni hii ya kustukiwa kwenda nini, kwenda theater, hiyo sasa tuna daktari anajua venye anafanya.
Oh.
Yeah.
Plus, what causes the kuna wale watoto wanazaliwa kama amejicoil na umbilical cord.
Okay.
Kama amejicoil na umbilical cord. Unajua wakati mtoto ana move, unajua umbilical cord inakuwa mrefu. Sasa kwa sababu ya ile kumove move kumove move, kanaweza kujicoil. Kuna possibility kanaweza kujicoil. Lakini during labor the first thing we check ni kama ako na coil kwa, kama imejifunga kwa shingo. Hiyo cord.
Oh, utajua.
Huwa tunashika hiyo ndio the first thing you check. That is the first thing you check.
Kupimwa ni uchungu hivyo.
Oh, that is during wakati mnapima.
During labor, kichwa ikishatoka tu hivi, the first thing we check ni hiyo cord. Kama imecoil, tuna vile tuna separate.
Oh, before atoke.
Sasa mtoto hatatoka akiwa ameshikwa shingo. Tunaambia mama ngoja kidogo. That's why we are talking about cooperation. Sister akisema na midwife akisema usipush. Usipush, useme wacha katoke una. Don't push.
Anakwambia goja kidogo, goja kidogo. Saa hizo amekwambia goja, there's something she's doing. Maybe amecoil.
Yes.
Sasa hawezi shinda akikwambia mtoto nini nini. Yeye sasa ni kazi yake anafanya, ana clamp na anakata na mtoto inakosa inatoka kwa yani kwa shingo ya.
Mm. Okay.
Yeah, so it happens. Kuna watoto wanatokanga wamekiwa wamejicoil. Na niyo movement tu, wanacheza ndani, wanacheza mpaka wanajicoil.
Mm. Mm.
So sio necessarily ati ni kulala.
Wow.
Unajua tunaambiwagwa sometimes ati kulala hivi atanyongwa na hiyo.
Hapana. And again, as an expectant mother, you should not sleep like this.
Mm. Yes.
Unatakana ulale na left.
Mm.
Unatakana ulale hivi. Kuna mahatari zingine zitakushika. So unatakana ulale na side na left side.
Okay.
Yeah, hiyo ndio position ya mama mjamzito, left side,
Left peke yake.
Mm-hmm.
left, yeah. Left, yeah.
Yeah.
Lakini unatakani kulala hivi ukiangalia juu.
Mm. And then now this issue ya the reaction, how mothers wanna react. Is it a must that you have to piga nduru, others are jumping up and down, ama ina depend na intensity ya pengine anaimba, as in, so you always just understand that.
Wengine wanaimba.
Wengine wananena na lugha.
Yes. So you mna understand too.
Wewe utafanya vituko zako tu.
Yeah, is it a must?
Kuna watu huwa wako hivyo. Okay, like people react differently kwa pain, eh?
Eh. Mm, mm,
Kuna wenye wamba wale tunaitaga kausha, hata akisikia uchungu ananyamaza tu. Haya, kuna wamama wengine hata wakiwa in labor huwezi jua.
mm, mm,
Anashika tu kitanda hivi. Kisha anawaacha.
mm.
Na kuna wenye lazima they will be marching from here to there.
Yes.
Akiimba nyimbo za kwao, unamwacha tu, alafu unamwambia please, you waste a lot of energy.
Yeah.
We need that energy pale mahali pa kujifungulia.
Yes.
So tunawa advise, don't do a lot of movement, a lot of talking, a lot of shouting.
Mm.
You lose a
Is that the reason why pale kwa hiyo inaitwaje, how do you call it? Hiyo room mnaita aje? Hiyo room is it not hiyo yenye sasa bado uko kwa labor, oh, mnaweka wamama hapo before aende sasa kwa kujifungua yeye.
labor ward, second stage ama kwa kujifungua. Ehe.
How do you call it? The waiting whatever.
Yeah.
Yeah, so is that the reason why hizo vitanda na we have chumas that are really drilled kwa ground kabisa just to help those?
Kuna mtu anaweza ng'oa.
Yeah.
Hapana, sio hivyo sababu, sio sababu.
Cause now that one is different from other rooms za other patients. So is that the reason why you put those chumas there?
Okay, hapana. No, no, no.
Yeah.
Those beds are just the same. They are the same.
Mm. Okay.
They are the same. Ni vile tunawekaga, okay, like kunaweza kuwa na mama mgonjwa sana, so tunaweka, tunafunga. Kuna there is a way huwa tunafunga hivi kwa sababu ya maybe mama ana convulse ama mama ni confused, anaweza toka, so tunamfungia kama vile unaweza fungia mtoto.
Mm. Mm.
Tunafunga both sides.
Okay.
Yeah. Just for the safety of the mother.
Kuna hizi chuma zingine zinapenda kukaa zimedriliwa hivi mrefu juu mpaka chini.
Si ya curtains, naona kama ni za curtains.
Hiyo ni ya curtain.
Yeah.
Yeah, I saw another mama one time alishika hiyo chuma na kuzunguka nayo.
Ni za curtains. Yeah.
I thought maybe atainuka na one of it during the pain.
No, it happens. It happens, but we discourage mothers from hiyo kufanya hiyo activity mingi.
Yeah. Mm.
You lose a lot of energy. Na hiyo energy ndio tunataka mahali pa kujifungua.
Mm-hmm.
And those mothers who make a lot of noise and they do a lot of walking and jumping around, wakifika second stage, hawana nguvu.
Mm. Mm. No.
Hawana nguvu ya kupush. So please mothers, don't make a lot of noise.
Yeah, yeah.
Don't sing a lot. Ati sijui nini.
Kuna mwingine, and then now there's this other issue pia I think huwa inasumbua kina mama. Mtu like for example maybe me tumeenda na my sister hapa. So yeye alitangulia. And then ameumwa for some time. Then mimi sasa nimefuata. Lakini mi nikija nimeingia tu immediately na nimetoka. So does it mean that maybe people labor differently?
The labor is the same, lakini itadepend na venye una react.
Oh.
Kuna mtu akigongwa hata mkono atashinda akitingiza hivi.
Yes.
Lakini kuna mwenye anagongwa anasema hey, hey.
Mm.
Nimegongwa na nyamaza hivi.
Mm. Yeah.
Lakini kuna mwenye atashinda hivi. Huyu niligongwa, na pia akishinda kiambia kila mtu venye aligongwa.
Mm.
Yeah. Mpaka hata pika hata ugali siku hiyo.
Yes.
Niligongwa, ugali sitasonga.
Yeah.
We are all different. We react differently. Na tena ita depend na wewe mwenyewe psychologically umejiseta aje.
Yeah.
Because one thing you should know that it is time umebeba huu mtoto for 9 months.
Oh. Yes.
Yeah.
This is the time now to receive the baby. In fact, you should now be rejoicing, not even making noise.
Mm. Ah.
You should be there just telling God, thank you Lord for this blessing. Kwa sababu utatuseparate vizuri.
Mm.
Unaona sasa?
Yes. Yeah.
Yeah, kwa hivyo ni kama una expect mtoto sasa unafurahia.
Mm.
So you should not waste a lot of energy.
Oh, and is it true that wale mama ambao wanakaa matao, mabontao, if you compare na wale mashinani, Huwa wanasema kwamba mashamba wamama huwa they are able to yani to just withhold the pain, alafu wao hujifungua haraka because of the activities they were doing. Ati kwamba alikuwa busy nini, so ako easy, unlike wale watao, mtu mwenye alikuwa tu anakaa, maybe you're not doing exercises. So does that also matter?
Okay, what we are saying, labor ina behave to the same. It depends with wewe venye utabehave sasa. Kwa sababu mimi venye what I know is that labor is the same. Okay, wale wamama ambao wako huko, normally what they do, sometimes wakianza labor they don't, hawawezi kuambia mtu yeyote wako in labor, wananyamazia. In fact, during our mother's time, mama anajua tu kabisa ameanza kauchungu, anasema sasa vile nitazaa na hakuna kuni, wacha nikimbie yapi kwa msitu nibebe at least kamzigo moja, ndio nikijifungua at least nitakuwa na moto, nitaweza kupika.
Moja.
So mama ana risk, anaenda. So anabeba na ana risk na ana contractions zinakuja, lakini anavumilia, anataki kuonyesha watu anako na uchungu. By the time anafika kwa nyumba hivi, anaenda na anazaa. Kwa hivyo si ati uchungu haukuwa, alienda akificha ficha akificha ficha.
Okay.
So unasema mama fulani alitoka tu kwa shamba, weka tu jembe hivi, mtoto ndio huyu.
Oh,
Alianza uchungu kitambo akanyamazia.
Oh.
Yeah.
na sasa hiyo wakati wa labor tumesema hiyo kupiga manduru nini nini, hao watu huchoka. What happens akichoka before? Mama maybe akuwe exhausted before mtoto atoke.
You see, mama akiwa exhausted, it is the mother who is supposed to push that baby out. Unaona? So akifika amechoka na amechoka kabisa na hawezi push, tunaita maternal distress. Huyo mama ataenda Caesar. Atafanyiwa operation because now what do we do? We have to get the baby out. Unaona? And the mother cannot push. Caesar tu.
Okay.
The same na mtoto akichoka before atoke.
Before mtoto akichoka, one atachoka, then atachokesha mtoto.
Okay.
Sasa hao wawili wako katika hatari.
Waizi.
We might lose one of them.
Ah. All right.
Yeah. So we have to separate them ili wote wawe salama.
Hai, aha. Na sasa hii ili la exercises, kuna wengine wafanyi tizi, they're not exercising during their pregnancy, wamekaa tu, and then there's someone else who is exercising. Is it true kwamba zinachangia maybe ku easen, or are there exercises zenye unaweza fanya to easen the intensity of the pain?
Oh yeah. Oh, intensity of the pain, no. Pain is the same. Pain is the same.
Yes.
Ni vile tu venye utaichukua because kuna wenye wanasikia pain sana venye tuli explain, na kuna wengine hawasikiangi pain, yani ni wale kausha hawasikiangi uchungu mingi.
Hakuna painkiller
A painkiller, no, no.
ya labor?
Mbona kweli hawana?
Tupeanangi painkiller.
By the way, why?
Sasa hii pain utaichukua tu itakuwa tu for a short time and ni baraka unaletewa, unavumilia tu, itaisha. Hakuna sheria saa hizi in Kenya ya kupea wamama painkillers. Pengine in other countries iko, lakini in Kenya
Yeah.
we are not allowed to give.
Kama western huko western, the western side, I think kule uzunguni unasikia kwamba ati umefunikwa tu, painless labor, umefunikwa, wewe una chat tu, hata unaweza kuwa WhatsApp, uko tu WhatsApp, alafu unasikia, "Hey, can you pick your baby?"
Uzunguni.
It is done.
In Kenya not yet.
Okay.
Hatujafika hapo. Kwa hivyo sisi tunaendelea na labor vizuri, alafu mwishowe tunashika watoto wetu tunasikia vizuri.
Ah, yeah.
So nikirudia, during labor, a mother wakati ana labor, according to her behaviors, does it mean that she can cause the stillbirth? However she behaves.
Okay, stillbirth, yani mtoto wao amekufa. Okay, wakati mama anatakana cooperate during labor, na wakati tuna monitor mama, tuna monitor na mtoto pia. Kupata stillbirth akiwa hospitali ni hakuna, haiwezekani. Yeah, because we take action. The moment tunasikia mtoto ameanza kuchoka choka, we take action. So kulose mtoto during labor in the hospital is not possible. No, it's not possible.
Okay.
Yeah.
Oh.
So kuna option, so kuna option ya normal labor na pia theater.
Okay. Okay. Yeah, na kuna wale ambao maji break and then mtoto anafuata immediately. Kuna wale ina break, then it takes time. And then kuna wengine ni blood. So should you worry ama ni gani ambayo iko sawa, which one shows that maybe there's something wrong?
Okay, what I'm saying, maji ikitoka na bado uchungu hijaanza, si unakuja hospitali, then tunapima tunaona uko sawa.
Yes.
You start, unaanza kuwa nini, augmentation, unaanza kupewa dawa ya uchungu.
Unapewa dawa ya uchungu, alafu mtoto anatoka. Unaanza sasa process ya labor na mpaka unazaa vizuri.
Mm. Okay.
Lakini ukisema mambo ya damu, tusema damu is one of the danger sign.
Yes. Mm.
But there's something that people confuse. During labor, mtu hapatagi damu, anapata kitu tunaita show. Inakaa ni mucoid hivi, inakaa red red. So watu wanasemanga ni damu. But that is what we call show.
Mm.
Show is a sign kwamba labor imeanza.
Mm.
Umeona sasa already labor imeanza.
Mm. Imeanza.
Kwa hivyo hiyo si damu.
Okay.
Ni tunaita show.
All right.
It's a sign that labor has started.
Oh, okay. And then now when mtoto ametoka and then unasikia kwamba oh, mtoto ametoka but placenta imebaki ndani. So what usually happens and
Okay, mtoto akitoka na placenta inatakana kutoka after a few minutes.
mm.
Inatakana after a few minutes, 5 minutes or so, 3 minutes, 5 minutes, inatakana itoke peke yake.
Mhm.
So isipotoka, kuna daktari naye atakuja, ataanza atakuja kukusaidia kuitoa. Ikishindikana, inaenda theater.
Mm.
Inatolewa.
Mm.
Kuna kitu inaweza, ni nini inaweza sababisha ikatae kutoka ama ni
What?
Complications tu za labor. Ni complications tu, si ati ni kitu ati huwa inafanya ndio ati ikae ikatae.
Oh.
Yeah.
Na siku hizi tuseme for example uko na two scars, kuna possibility ukazaa normal ama hiyo it's ruled out?
Retained placenta. Two scars ni ngumu sana kupewa trial of scar. Ukiwa na scar moja unaweza pewa trial of scar.
Mm.
Lakini tunakumonitor very closely. Ndio in case tukiona kuna some complication, delays or something, tunakupeleka to theater.
Mm.
Yeah.
Lakini tu hakuna hiyo possibility.
Okay. So after the yes.
Because we are risking, tuna risk hiyo uterus imekatwa mara mbili, sasa tuna risk.
Mm.
Okay.
Yeah.
Yeah, tuna risk maisha yako actually na maisha ya mtoto pia.
Yeah. Yeah. Mm.
So we don't.
Mm. So it's a prayer for every mother kwamba aende through that process successfully without all those complications and so on.
Yes. Yes.
So after mtoto ameshazaliwa, umesema kuna hiyo kuwrap baridi nini and so on.
Yeah.
Akitoka hapo anakuwa tu transferred now somewhere else.
Yeah, to a postnatal ward.
Is it possible to be discharged the same day, uende nyumbani if everything is okay, or there's something different?
Okay. Okay, after the baby has been born, we want to see, lazima tufanye mtoto si physical examination tuone kama mtoto wako sawa.
Mm. Mm-hmm.
Juu watoto huwa wanazaliwa wakiwa na abnormalities. Tunaangalia mtoto, tunaona mtoto wako sawa, hasa tunaangalia mama amezaa aje, njia ya uzazi iko sawa, kuna mahali pameraruka. Kama kuna mahali pameraruka during labor tunashona na tunaona uko sawa. Then tunakupatia time. Sorry. Kama umeraruka, kama mtoto alikurarua wakati alipita, unajua kuna watoto wanaenda kwa sababu ni wakubwa sana pengine or something, wanaenda basi wanararuka birth canal inararuka kidogo, ama pale kwa perineum kidogo inararuka, tunashona tu, inapona within less than a week, you're good.
Mm.
So mama akiwa sawa na tunambadilisha nguo na anaoga, anaenda na sasa tunampatia mahali pa kupumzika, anapewa kikombe cha chai na anaanza kubreastfeed mtoto wake.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Wow. Whoo.
Yes.
Hapo ndio raha yote.
Yeah, hapo raha iko sawa eh. Kwanza chakula inakuja moto.
Na umejiona sasa uko na mtoto na kikombe ya chai moto na chakula ndio hiyo inakuja.
Mm, yeah.
You are
Natamani hiyo
Eh,
good.
time. Na sasa hapa pa kujifungua, daktari, pia umeshajifungua, inafaa take how long before mtoto aoshwe?
yeah.
Okay, apart from ile mtampanguza and then mumlete, ninafaa nikae muda gani kabla sijawahi osha huyo mtoto kumuosha?
Okay, ningependa kusema kwamba mtoto kama kuna kitu ambacho tunatakana ku take care of ni cord. Unaona hii cord?
Mm.
Hii cord itakikani kupata maji at all.
Mm-hmm. Okay.
So ingewezekana just wipe the baby. Wipe tu.
Mm. Wow.
Wipe, just wipe. Mpaka hii kitofu ikatike.
Mm.
Oh, okay. Hata
Mm.
Yeah.
kama itakaa 2 weeks.
Mm.
Hata kama just wipe the baby. Mtoto hata hana uchafu.
Yeah.
Asweat kama sisi tuna sweat the whole day.
Mm.
Tunashinda tukiingia bafu asubuhi, bafu jioni.
Okay.
Mtoto hana hiyo uchafu mingi. Ni kumwipe tu, unamwipe and baby is good.
Oh. Yeah, okay.
Taking care of that cord pia.
Yeah, cord care, kuna dawa ambao tunapea wamama wanapaka.
Yes.
Unaona?
Mm.
Una make sure cord ni clean. Then unapaka. So what you are supposed to do, usifunike mtoto hiyo cord ipate unyevunyevu. It should not be wet. Na unajua sasa ukimvalisha diaper, ufunike mpaka kwa cord yenyewe, ita sweat. Na ikisweat, mtoto anapata infection through the cord. So we want to ensure cord iko clean na tuache kuvalisha mtoto hizo nini hizo diapers mpaka kwa cord.
Mm.
Unapitisha chini kiasi.
Okay. Yeah, this last point.
Yes.
Pale kwenye labor sasa una push. Your support system allowed to be with you there?
Your husband.
The husband ama ule ambaye anakuona, anakusaidia pia akikwambia pia push.
Yeah, inatakana kuwa hivyo. Hata yeye aone what you are going through.
And imagine there are several mothers wamepanga, labda labor imekuja tuko wawili, watatu, wanne, so wanakuwa hapo wote, all of them.
Ndio awe supportive. Kama kuna mama, kama ni labor ward ya watu wengi, si possible.
Yes. Okay.
Si possible kwa sababu tunataka pia tuwe hawa mama pia privacy yao pia tuangalie. Lakini kama ni labor, for example like private hospitals, they have a room ya kitanda moja tu.
Yes.
Most private hospitals wanakubalia mzee aingie. Yeah. Lakini mzee gani ata stand hiyo pain? Si watatoroka?
Yeah. Wako.
Very few, very few men.
Tia moto, tia, yeah.
Ai, very few men watakubali kuingia hiyo labor ward ukipush. Very few.
Okay.
Watakuonea huruma na hawawezi kukusaidia.
Yes.
Utakuta wengine wameanza kulia.
Okay.
Sasa unashindwa, huyu alikuja ni support ama alikuja anifanyie nini? Unaona sasa?
Yeah.
So wazee ni vizuri wawe pale. In fact, they're supposed to be there to encourage you to push.
Yeah.
Yeah.
Wow.
But sasa katika setup kama ya hospitali hizi zetu za public, patients wamejaa, so we cannot allow them in.
Itakuwa, oh, so unakuwa tu pale na the person who is attending to you.
Yeah.
Yeah. All right. Beautiful. Mko na anything? So mjipange, tujipange psychologically, God mbele. I know kwamba everything will be fine.
Kabisa. Be fine.
Toka huko kama tuko na wale watoto, and I know kwamba it's the joy of every mother kutembea hiyo safari successfully. And I know when we put God first, everything is okay. Because he's the author of all these things that we are going through. Yeah, thank you, Daktari. Thank you so much. Yeah. So until next time, mtazamaji, tumefika mwisho, and I think tukianza the next episode tutakuwa tunaangalia sasa the baby care, ambapo daktari ameshikia kidogo wakati mtoto azaliwa, now the taking care of the umbilical cord, the bathing, the nini and so on. So stay tuned always every Tuesday and Thursdays for the repeat of Moms and Babies Show only on MBCI TV, where we celebrate life by walking the motherhood journey together. Kwa hivyo, next time, usikose show. Bye bye.